Kupendwa ya Lyson Tushe Online. Leo tukiwa tumekuja na jambo jipya kabisa, jambo jingine. E bana, leo jambo ambalo tumekuja nalo katika chaneli yako pendwa hii ya Lyson Tushe Online ni kuhusiana na app ambazo watu wengi wamekuwa wakizitumia katika simu zao. Unajua, unaweza ukawa unatumia simu, una app katika simu yako, lakini hizo app ambazo una download zinaweza zikawa zinajaza simu yako na kufanya simu yako ishindwe kufanya kazi vizuri katika baadhi ya mambo, au hizo hizo app unazozitumia inaweza ikawa hazina ulazima wa kuzidownload. Je, sasa ni app gani ambazo zimekuwa zikitumiwa sana na watu? Hebu bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, tuanze moja kwa moja. App moja hapo ambayo imekuwa ikitumiwa na watu sana ni Xender. Hii ni app ambayo ina function katika simu zote za Android and iOS. Kwa sababu hii app ina mifumo ambayo inaruhusu ufanyaji kazi wa kurusha vitu mbalimbali. Nadhani wote tunafahamu picha, nyimbo, files, application na vitu mbalimbali. Pia app nyingine ambayo watu ambao wamekuwa wakiitumia, lakini pia app nyingine ambayo inatumiwa na watu lakini ni wachache sana ambao wanaofahamu kuhusiana na hii application, ni app moja wapo hii ambayo inaitwa Xshare. Xshare ni app ambayo imekuwa ikitumiwa na watu mara nyingi. Hii hapa Xshare, nadhani wote tunaijua. Kwa wale wenye simu za Android nadhani watakuwa wanaijua hii app ambayo inajulikana kwa jina la Xshare. Hii app imekuwa ikitumiwa na watu wengi sana. Vile vile app nyingine pia, app nyingine ambayo imekuwa ikitumika lakini inafahamika na watu wachache. Watu wachache sana. E bana, application nyingine ambayo imekuwa ikitumika na watu lakini ni wachache sana ambao wanaifahamu hii application au wanaoijua ni application mojawapo ambayo inajulikana kwa jina la Files. Hii application bana, kwa wale watumizi wa simu za Android and iOS, nadhani hii application mtakuwa nayo, na wale watumizi wengi wa simu za Android huwezi kuikosa katika simu yote Android application. E bana, hii app ni moja kati ya app ambazo zimetengenezwa na Google. Kama tunavyojua Google ni moja kati ya ambayo imekuwa ikileta vitu mbalimbali. Maki katika application ambazo zimeweza kutengenezwa na Google ni kama Drive, hii nadhani watu wengi wanaifahamu. Kuna Gale. Hizi application mbili ni application ambazo zimetengenezwa na Google. Pia kuna nyingine hii hapa ambayo inaitwa G Keyboard au unaweza ukaita Google Keyboard. Hii ni application ambayo pia ni zao la Google, bila kuisahau hii Files. Hii Files pia ni zao la Google ambayo na Google yenyewe ambayo ndio hii hapa. Hizo ni app ambazo zimeweza kutengenezwa na Google na zipo nyingi. E bana, kabla sijaendelea mbele, ni kusii tu ni kuombe uweze kusubscribe hapo katika channel yangu kuandika neno Lyson Tushe na kubofya katika maandishi mekundu hayo na kuminya alama ya kengele ili kuweza kualau au kuruhusu notification ili pindi tunapoweka video zetu mpya unaweza kuzipata. Basi tuendelee moja kwa moja. Tunajua Xender ni application ambayo inafanya vitu vingi, lakini hii na yenyewe vile vile ina uwezo wa kufanya vitu hivyo. Basi je, ni namna gani naweza kufanya hivi vitu? Je, ufanyaje ili kuweza kurusha vitu ama kitu, video, nyimbo kwa mtu au kwa watu? E bana, hii ndo application yetu ya Files kama unavyoiona. Ukishaifungua hivi ndivyo inavyokuwa. Lakini pia hii application kwa wale ambao wanahitaji kurusha nyimbo, video, photos na vitu mbalimbali. E bana, moja kwa moja hii unaingia katika neno share, unashuka chini kabisa. Chini katika hii application. Hii application ukishuka chini kabisa utaona kabisa hapo kuna neno umewekewa. Utaona neno hapo umewekewa hapo. Kuna huku ukija upande wako wa kushoto E bana, tuanze moja kwa moja katika application hii tujue, je, nawezaje kurusha picha, video, audio and application mbalimbali ambazo ni hapo. E bana, katika upande wako wa kushoto utaona kuna neno clean. E bana, ukiingia katika hapa neno clean, e bana, unaweza ukafanya yani ku clean simu yako iweze kupo comfortable nini na kuifanya iweze kupunguza baadhi ya MB ambazo hazitakikani katika mafiles. Pia unaweza kupunguza baadhi ya vitu bila kutumia nguvu kubwa. Ni wewe tu una select files ambazo huzihitaji katika simu yako. Hii hapa application inafuta moja kwa moja. Ukiingia katikati hapa ndipo unakutana na mafaili yako hapa, kama kuna vitu ule kudownload, kuna email, picha, video nini. Lakini pia ukiingia mkono wako wa kulia sasa, kulia kwako kuna neno share. Ukiingia katika neno lako share, hii simu inakuletea namna hii hapa. Kama unavyoambiwa hapo, fast file sharing without internet. E bana, hii hapa unaweza ukatumia kushare, kurusha vitu mbalimbali ikiwemo application, picha, audio na vitu mbalimbali bila kutumia internet kama ifanyavyo Xender. Unaweza ukawa labda una application ya Xender lakini huwa inahitaji baada ya muda huwa inahitaji kuupdate, lakini pia unaweza ukatumia hii hapa. Pia unaweza ukashare na marafiki zako hii application. Better with friends, let them know about files by Google. Kama nilivyokuambia kwamba hii ni application ambayo imetengenezwa na Google. Sasa katika kutaka kurusha files au vitu mbalimbali katika hii application kuna neno send na receive. Lakini mimi hapa sijafanikiwa kuwa na simu mbili. Ningekuwa na simu mbili ningeweza kuonyesha hichi kitu na simu moja, lakini kwa hilo mtanisamehe. Natumaini wakati ujao katika video zijazo naweza nikafanya hilo jambo na nikapata simu ya pili ili niweze kuwaletea video ambazo nyie nanyi mtaweza kupata kuenjoy. E bana, kuna neno send. Kama unarusha ni utaminya neno send. Kama unamrushia mtu wako, unakuwa na simu mbili zote unazifungua. Ukishazifungua hizi simu, kama wewe unarusha hivyo vitu, unaminya send na kwa mpokeaji ataminya na ataminya neno receive. Tumeelewana? Pia vile vile katika process hizi, hii simu itahitaji kuconnect. Utasubiri kama ndani ya sekunde 30 hadi 40 ili iweze kuconnect na rafiki yako ama simu ya pili iliyopo karibu. Make sure hatua ya kwanza simu zote unazifungua, na kama wewe ndio unataka kurusha basi utaminya send, na yule mpokeaji kwake utaminya receive, kama yeye ndo anapokea au wewe ndo unarusha au yeye ndo anapokea. Pia vile vile wakati wa kurusha ndani ya dakika 30 au 40 itakuwa isha connect. Ikisha connect utaallow mifumo yote utayoletewa, utakuwa umemaliza kila kitu katika application hii. Hivi ndivyo hii application inavyotumiwa ya files. Lakini pia bila kusahau kuna wale ambao hawawezi au hawajui matumizi ya application hii. So mbaya na yenyewe nika introduce au nikaielezea. E bana, katika application namba 2. Application namba 2 ni Xender. Xender ni miongoni mwa application ambazo zilikuwa zimekuwa zikitumika na watu wengi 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 wengi. Application ya Xender ni application ambayo unaweza ukarusha picha, video, kila kitu ambacho unakifahamu wewe katika simu yako, hii application inafanya kazi. Na uzuri wa application hii haitumii data, na pia unaweza ukaconnect kwa kutumia simu aina yoyote au kifaa aina yoyote. E bana, hii simu hii application unaweza ukaconnect na PC, unaweza ukaconnect na iOS, unaweza ukaconnect na iPhone, unaweza yani let me say umenunua simu mpya na unataka details zote za katika simu yako ya zamani zihamie katika simu yako mpya, basi moja kwa moja kitu utachokifanya utaingia katika Xender, utaminya kulia kwako juu katika vidoti vitatu, utaminya katika chini kabisa umeandikiwa phone copying, utaminya hapo. Ukishaingia hapo utatafuta, utaambiwa this phone is, unaletewa hapo kuna new old. Kama simu yako hiyo ni ya zamani utaminya neno old.
Ukiminya neno old utaconnect na hiyo simu ambayo umenunua ni mpya na ambayo pia ina application hii. Ukisha connect hii simu itafanya kitu tunaita kusearch ama kutafuta hiyo simu ambayo ni new device. E bana, ikisha kamilisha kuitafuta na ikaipata na connect, hapo ndipo utakapoweza kurusha taarifa zako zote za katika simu yako ya zamani. Let me say hiyo simu unauza, so lazima uende labda library ama uende katika PC yako nini uanze kuhamisha. Hapana, unaweza ukatumia simu hizo hizo mbili ukahamisha taarifa zako zikaenda katika simu yako mpya na hiyo simu ikabaki kama ilivyo, na hizo taarifa zake nazo zinaweza zikafutwa tu. Kwa hiyo hii nayo pia inatumia dakika 30 hadi 40 kuconnect, ambapo ikisha connect utakuwa umeshamaliza mchakato mzima. Lakini pia kama simu yako ni ya zamani na kuna simu mpya ambayo ina taarifa zako ambazo unazihitaji hizo simu, taarifa za katika simu yako ya mpya ziende katika taarifa katika simu yako ya zamani, utaminya simu yako mpya ili iweze kuitafuta hiyo simu ambayo ni ya zamani ili taarifa uweze kuzirusha. Pia utaweza kuulizwa kwamba je, hiyo simu ya zamani ni iPhone au hiyo simu yako ya zamani ni Android. Kama hapo unavyoona, kama hapo walivyokuonyesha, old phone is an Android phone or old phone is an iPhone. Wewe mwenyewe utachagua kama ni iPhone, utaconnect, utaletewa maneno pale, utaruhusu kila kitu, utaletewa kuskani, utaskani, itaconnect na mambo mengine yatafuata. Kama simu yako pia ni Android, vile vile utafanya kama walivyokuletea, utaskani na maisha mengine yataendelea. E bwana, hiyo ni app namba 2 ambayo unaweza ukatumia kurusha vitu. Kama tulivyoanza, ya kwanza ilikuwa ni files, tukatoka kwenye files tumekuja kwenye sender. Na pale ambapo unarusha vitu kwa mtu utaminya send, itatafuta simu nyingine, ukiipata utaskani, utaruhusu, ndipo utakapoweza kurusha vitu vyako. E bana, hiyo ndio sender. Kwa ikifanya mambo makubwa. E bana, twende moja kwa moja katika application yetu ya mwisho ambayo ni namba 3. E bana, kabla tujaendelea, usiache kusubscribe, kulike, kucomment. Kama kuna jambo lolote ambalo unahitaji tuweze kuliongezea kwa upande wako, ama kuna jambo lolote unahitaji tuweze kupita nalo katika channel yetu ya Lyson Tusha Online, basi drop your comment hapo na sisi tutazipitia na kuweza kuzifanyia kazi. E bana, application namba 3 ambayo unaweza ukaitumia kurusha video, audio, picha pamoja na app mbalimbali. E bana, hii application tunaita Xshare. Watu wengi najua wanaijua hii application, lakini pia hawajui nini kazi inayofanya na je hii application ipo katika simu zao. Lakini unaweza ukawa unacho kitu katika simu yako, lakini huwezi ukajua kinatumika kwa namna gani au nyingine. E bana, hii application ya Xshare unaweza ukaitumia kushare vitu mbalimbali kama ilivyo Xender, kama ilivyo Files na application mbalimbali ambazo nimepata kuelezea hapo nyuma, na ikiwa hii kama ikiwepo hii ambayo ni namba 3. Hizi hapa ni application ambazo ni bomba, unaweza ukazitumia kufanya vitu vyako na kwa urahisi na kwa haraka. Ila kwa applications zingine hizo pia na zenyewe zinafanya kazi vile vile, lakini inategemea na applications zingine zinatumia data, zingine hazitumii data, lakini inakopo za mchongo, yani application nyingi zinakuwa za mchongo yani. Lakini hizi application ambazo unaweza ukazitumia na zinafanya kazi kwa asilimia kubwa sana. E bana, moja kwa moja ukifungua application hii, hii ndio Xshare. Hivi ndio ndivyo kama unavyoiona. Ukishaifungua, hatua ya kwanza katika hii application, kuna upande wako wa kushoto, kuna upande wako wa kulia na kuna katikati. Upande wako wa kulia umewekewa kijimtu, kijilogo fulani kama cha mtu ambacho chini kimeandikwa me, na katika upande wako wa katikati umewekewa neno transfer. Alafu katika upande wako wa kushoto umewekewa video. Sasa moja kwa moja ukifungua hii application katika simu yako, unafungua pia katika simu ya mtu mwingine ambaye huyo unayemrushia ama ni wewe ndo unarusha. Unaminya katikati katika neno transfer, utaletewa maneno yafuatayo. Utaletewa neno send, utaletewa neno file, utaletewa neno Unaminya katikati katika neno transfer, utaletewa neno send, utaletewa neno receive. Inategemeana wewe ndio mpokeaji au wewe ndio mtumaji. Kama ni mtumaji utabonyeza neno send. Ukishabonyeza neno send, kitu ambacho kitafanyika, utatafuta kitu ambacho unataka urushe. Let me say nataka nimrushie mtu application ya YouTube, nitaibonyeza na nitasend. Nikisha send, hii simu itaniletea neno preparation, ambalo hapo ndipo itaanza kuconnect na simu ya pili ili iweze kuallow kuituma hiyo application. Itakwambia open wifi, utaminya open. Baada ya hapo itafungua hiyo wifi yako, ambapo na kwa kule kwa jirani yako ambaye ana receive itamletea vile vile, naye akishafungua italeta neno waiting for receive, ambapo hapo itakubidi uskani. Utaichukua hiyo simu ya huyo mtu na utaskani katika hii hapa QR code ambayo umeletewa, ndipo hapo utakuwa umeshamaliza mchongo na mambo mengine unaweza ukayafanya. Ni rahisi sana kutumia na ni application nzuri sana ambazo zinaweza zikakufaa katika simu yako. Hizi ni application ambazo leo nimeamua nikuletee katika channel yako bomba ya Lyson Tushe Online, na kuomba usiache kusubscribe, usiache kulike, kucomment nini nije nacho, nini ungependa tukiongezewe, nini kipunguzwe. Wewe ndio shabiki wangu, wewe ndio unayefanya mimi nikuletee mazagazaga yote, nikukusanyie, nikuwekee. Wewe ndio mlaji. E bana, leo katika chaneli yetu ya Lyson Tushe, hizo ndizo files ama application ambazo tumekuwa tukizitumia e bana katika chaneli yako ya Lyson Tushe Online. Hivi ndo vitu ambavyo tumewaletea leo katika chaneli yako, ama ni application ambazo tumekuletea ambazo unaweza ukafanya mambo mbalimbali, kurusha vitu mbalimbali katika simu yako au wewe mwenzako kwa urahisi na kwa kasi ya ajabu. Hivi vitu ni vinafanya kazi kwa kasi moja kubwa sana. E bana, application namba 1 ambayo tulianza nayo katika ni application ambayo ni Files, ambayo tumeshaidadavua. Files ni application namba 1, na application ambayo tuliofuata ni Xshare. Baada ya hapo tukafuata application ya Xender ambayo imekuwa ikitumika na watu wengi, lakini pia hizi zote tatu ni application ambazo unaweza ukazitumia na zikakuletea manufaa makubwa. Ya bana, nashukuru kwa kutazama video hii. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment, sambaza video hii kila mtu aweze kujua. Ya bana, chao.